This is NTV.
Kwa mara nyingine taifa la Kenya litakuwa linaandaa mashindano makubwa kabisa ya bara Afrika ya ulengaji shabaha ya IDPA ambayo yatakuwa yanafanyika kule katika eneo la Kirigiti ndani ya kaunti ya Kiambu, ikiwa ni renji yenyewe ingali inatayarishwa kabisa, na mara hii wamepiwa yani sapoti kubwa kabisa kutoka Wizara ya Michezo ambayo iko chini ya waziri ambaye ni Ababu Namwamba. Mashindano yenyewe yatakuwa yanafanyika Aprili 4 hadi 9, ikiwa ni mwaka huu ni tuseme ni msimu wa Pasaka Pasaka, na tayari ameshafika ndani ya Mikiki Mikiki leo hii. Kama kawaida, sio mgeni, amezoeleka mara nyingi. Sammy Onyango aliwahi kuhudumu kama naibu rais wa shirikisho la ulengaji shabaha hapa nyumbani Ngao Kenya. Mara hii yeye mkufunzi, mara hii anafanya mambo mazito kabisa, anamiliki akademia yake, yani anakuza na kulea. Wawe wako katika idara ya jeshi, wawe wako katika idara ya DCI, wawe ni wananchi wa kawaida, yani anawakuza. Na haraka upesi nimkaribishe ndani ya Mikiki Mikiki. Karibu sana.
Asante sana. Shukuru sana Joshua, na pole kwa kuchelewa. Samahani.
Haina neno, iko sawa kabisa. Waswahili wanasema kwamba kawia ufike.
Kabisa. Nashukuru.
Nataka tuingie moja kwa moja kwa mjadala wa siku ya leo kwamba yamekuwako maandamano, mashindano ndi hayo mnayaandaa, labda haya maandamano pia yanaathiri kwa njia moja ama nyingine.
Joshua, sio vile, unajua wengi husema kuwa mahali kuna msukusuku kidogo wapata pia pengine barabara yafunguka. Na sisi tunajua kule tunaangalia haya maneno tukisema kuwa Kenya yetu sisi tumeshikilia pande yetu, na tuoni kama haya maneno yanatusumbua sana. Tungependa yatusumbue. Kweli kwa watu wengi inawadhuru, kwa watu wengi inawaharibia biashara, kwa dunia yetu ambaye ni dunia ya Kenya. Tunasema haya ni mambo ambayo yafaa yazingatiwe vizuri kwa sababu yanakataza mambo yetu kwenda sambamba. Tuko na wageni tunawatarajia, wengine wameshaanza kufika kutoka nchi za ng'ambo, na haya maneno yanaweza kuja zikaleta shida kidogo hapa na pale. Lakini kwa sasa hivi vile sisi tunasema serikali imeshikilia mambo timamu na sisi tunaona tuko sawa.
Serikali inawasaidiaje mara hii?
Serikali wametushikilia, serikali wameshikilia sisi, wametushikilia vizuri kwa sababu Joshua, mara mingi sisi tangu tuanze kutoka 2016 tumekuwa tukijaribu kulia na kushoto, kujaribu njia yote ambayo tunaweza tukapita mbele na tukaenda.
Haijatokea yani.
Juzi tumekuwa na mkutano ya Local Organizing Committee ambaye imetengenezwa vizuri sana na ofisi ya Ababu Namwamba, waziri wetu wa sports, na wametuelekeza vyema, wametuonyesha hapa ndio njia ya kupita, hapa sio njia ya kupita. Kwa sasa hivi ukiangalia kiwanjani kule kwetu kuna matayarisho ya kutengeneza zile extra bays ambazo tulikuwa tunahitaji. Gharama ilikuwa inakuja mamilioni ya pesa, tulikuwa hatuna ile pesa kwa sababu sisi hutegemea wale members wetu sisi wenyewe kwa wenyewe, lakini wale wametuagizia, hata kama ile pesa haijafika kwenye account, wametuambia ndugu zangu, endeleeni mbele, fanyeni mikakati hapa, fanyeni mikakati pale, chukueni usaidizi kutoka pande hii pande ile, na tumesonga mbele. Sasa hivi zile bei ambazo tulikuwa tunatayarisha karibu ziishe. Wageni wetu wale ambao tulikuwa tunatarajia watoke ng'ambo, wale maofficials ilikuwa wanafaa tuwasimamie sisi, hatujarejea kwa members wetu kuwaambia bana, tena tumekwama, tunaomba mtoetoe, kwa sababu ofisi ile imetuagizia na imetuambia ukweli tutapata, na tumeenda mbele. Joshua, siku mbili tatu imebakia sasa tuanze ile mchezo kabisa. Na leo hii itakuwa si kama ile wakati wa kitambo.
Na unakumbukaje wakati wa janga la homa ya corona na mara hii sasa mambo yako huru?
Tofauti sana Joshua. Wakati ule tulikuwa na tabu, tulikuwa tuko na shida kubwa sana kwa sababu tulikuwa tumefanya matayarisho, ilikuwa tuko tayari kuandaa 2020 tuwe na African Championship, lakini wakati corona imekuja ikatupiga, ikabidi tuachane naye tufanye 2021. Wageni ambao tulikuwa tumealika wote wakashindwa kufika. Wa kutoka Afrika Kusini hawakuja, wa kutoka Marekani hawakufika, wa kutoka Ufaransa hawakufika. Tukapata shida kubwa sana. Hapa tulibaki sisi ni wenyewe kwa wenyewe, lakini hatukuachiwa. Wadhamini walikuja wakatusaidia sana. Pembe walikuwa pale na sisi, Sigas walikuwa pale na sisi, Solutions East Africa walikuwa pale na sisi. Tuko na wenzetu ambao wametushikilia Crown Paints na wengine, na wale ambao sijataja wasione ni kama kuna wale mimi napendelea, ni kwa sababu sikuwa nimetarajia, wako wengi.
Wapo wengi.
Na pia pale serikali ilikuja, lakini ilikuja pale mwisho mwisho na wakatupatia mtaratara, akatuambia ndugu zangu, mkitaka kufaulu kuna njia lazima mfuate, lazima muende muhakikishe muwe na federation, na kama mko na federation mkija tutawazingatia, tutawasaidia, tutawapatia njia, mtaweza kusonga mbele na mtaweza kusaidika. Na tukapiga mikakati, tukakaa na members wetu, tukapiga fikra hapa na pale, tukamsukumia patron wetu, tukamwomba ndugu, tunakuomba utusaidie, naye hakutuachilia nyuma. Yeye pia akaweza kujaribu kusongesha hapa na pale, lakini tukapitia kanuni ambazo zinatakana kiserikali. Tulikuwa ni mdogo mdogo, one step at a time.
Lakini hapa mwisho tumeweza kufika. Wakati ofisi ya babu ikakuja ikaingia ikasema, a, wacha tuangalie ni wagani ambaye wako na talanta, ni wapi ambaye tunaweza tukashikilia. Kuna mahali kuna mayouth, kuna mahali kuna kina dada, hawa wanahitaji usaidizi. Kama wanahitaji usaidizi wasaidiwe, kwa sababu sheria inasema the ones who need help and are legally able to be supported wasaweze kuwa supported. Na hapo ndio tukaweza kupata support, Joshua. Kwa hivyo dau hii tunasema hata ukiangalia wale participants ambaye ni wetu wachezaji. Juzi wewe ulikuwa pale kiwanjani kuna kina dada, uliona vile wanafanya mazoezi pale, wanapiga shughuli na morali yao iko juu, kwa sababu wanajua usaidizi ndio hii imefika.
Wanapiga shughuli
Wale safety officers, mara ya kwanza safety officers wetu wanashughulikiwa, hata wanaambiwa mankuli mtapata nyinyi, endeni pale mfanye shughuli, sisi wenyewe tunashughulikia. Tutaleta pale mahali ya kufanya catering, tutaangalia welfare yenyu, mtaangaliwa hii na ile. Haijawahi kufanyika. Sisi huisikia tu kwa mpira, kwenye athletes, lakini kwetu huwa ni ndoto.
kwenye mmeishi kwa giza kwa muda mrefu.
Lakini sasa hivi kuna mwangaza.
Na mara hii mataifa mangapi?
Tuko na mataifa 12 ambayo kwa sasa hivi wameweza kuconfirm wataweza kukuja. Zile mataifa zingine walikuwa wameagiziwa wanaweza kufika, pia kumekuwa kuna shida moja na mbili, lakini tumeweza kuwaelewa. Tukasema hata kama ni taifa moja ambaye itaweza kukuja kwetu, tunasema ni shukrani, kwa sababu hii ndio mara ya pili Kenya tunapawa hii nafasi, ndio tuweze kuandaa haya mchezo, tuweze kushikilia kama Afrika na tuweze kuonyesha dunia mzima kuwa sisi Kenya tunaweza. Tumewekwa kwenye ile map na tukaweza kupatiwa nafasi na international communities, wakasema sikizeni, nyinyi kama mtaweza na tuwapatie ile shughuli muisukume vizuri vile inafaa kusukumwa, basi nyinyi mjue tukiangalia kuondoa hii mchezo Uingerezani, kwa sababu ni kule tu inafanyika miaka nenda rudi ile level 5, basi nyinyi tutawafikiria vizuri. Sasa hapa Kenya tumeshikana haya maklabu na maklabu zingine bado hazijakuja mezani, kwa sababu mazungumzo lazima zipigwe, na ile kuzungumza ni kusikizana pande ya hawa na pande ya hawa. Nyinyi mnaona vipi? Hapana, sisi tunataka kupatiwa ile, sisi tunataka kupawa hii, kwa sababu binadamu ni wale wale. Lazima uzungumze na binadamu polepole ndio watu waweze kuelewana. Ukija na mbio ama ukija na shughuli ambayo haieleweki, watu hawataelewana. Lakini kwa sasa hivi kwenye shooting sport, kila mtu tunaomba waweze kuheshimiana, washirikiane na tupeane nafasi yule mtu ambaye anaweza. Ndio sababu hii ni mlango tumefunguliwa. Wacha hii mlango tusiifunge, tuifungue kabisa kama tumeenda. Ndio wachezaji wetu. Kama unajua sisi tumeshinda kila siku tukienda nje kwenda kushughulikia Kenya, tukirepresent nchi yetu, na tunatumia pesa zetu za mfuko, ndugu yangu. Lakini sasa serikali inasema mkifuata haya masheria ambayo sisi tumewapatia, kesho na kesho kutwa tunaweza tukawasaidia na mnaweza mkachukua wale mayouth ambaye mna train. Joshua anakuambia sasa hivi tuko na youth ambaye tumewachukua kutoka upande wa KIST, Kenya Institute of Kenya Institute of Science and Technology ambaye iko Kiambu Road. Wametupatia 35 students. Wale students tunawafunza sasa hivi ni vipi na ni njia gani wanaweza wakaweza kuingia kwenye hii shughuli ya shooting sport. Tunaanza kusearch ile talent, tuwachukue wakiwa bado wako wachanga, tuwafunze. Wakuja juu kesho, Joshua, hawatafika mbaya. Mimi sasa kwa umri wangu ndio naanza kukua mimi ni star. Unataka tuwachukue wakiwa bado ni wachanga, ndio wakiwa hivi basi Kenya yetu tuwe tuko na wale mastaa ambaye tukienda kwenye Olympics, tukienda wapi, tukienda wapi, tunaanza kuchukua medali mapema siku ya kwanza. Isiwe medali tunachukua tu kwenye long distance running, tunachukua medali kwenye javelin peke yake, na haya sport zingine unasikia nchi zingine wamekuwa na medali 100 na Kenya tunapata 6 na 7, lakini bado Mungu hutusimamia, tunakuwa tuko top level.
Na najaribu kuangalia mmeandaa yale ambayo kwa mara ya kwanza yanafanyika nje ya South Africa, Afrika Kusini, na mulikumbana na janga la homa ya corona. Tena mara hii mmepatiwa tena kuandaa haya yanayokuja. Na angalia kuna yale yalifanyika kule maeneo ya Shaba kule Samburu, na yalikuwa kiwango cha 3 pia.
Samburu
Hili linaonyesha nini katika shooting ya Kenya?
inaonyesha kuna ile inaitwa growth. Sisi tunakuwa na kukua kwetu iko structured. Hatukui kui tu, tuko structured. Kwa sababu kule Shaba kulikuwa na IPSC. IPSC bado ni shooting sports, na hiyo ni tofauti na hii ambayo tutakuwa na yeye. Ile ilikuwa Shaba, ilikuwa level 3 ya IPSC. Level 3 ni level kubwa sana, na ilikuwa kwa ndio mara ya kwanza inafanyika Kenya. Hapa Mombasa tena kutakuwa na level 3. Alafu tutakuwa na level 3 nyingine, nafikiri Mombasa itafanyika mwezi wa Julai kama sijakosea sana. Hiyo ya Mombasa pia itakuwa ni level 3 kubwa ambayo tunatarajia wageni wengi kutoka nje watakuja Kenya. Hii ni level 4 ambayo inafanyika hapa Kenya. Kwa sababu kutoka level 3 unaenda level 4 hapa kwenye IPSC. Kwa IDPA tushatoka tier 3, tumeipiga mara mingi Kenya. Sasa tumepiga tier 4 Mara ya pili hii sasa tunapiga tier 4. Sasa tunataka kuruka tuende tier 5. Tier 5 ndio inafanyika nje kabisa. Lakini ukiona tunakubaliwa hapa Kenya kufanya hiyo, na haifanyiki rahisi. Nchi nyingi kama Uswizi na ukienda kule Italia, hao pia wako na shida. Nimeenda Italia mimi nimepiga kule mara tatu. Kila wakati nikienda tunapiga tier 2. Hawajafikisha 3 kwa sababu kiwango yao haifikishi 3. Sisi Kenya tunapiga tier 4. Kumaanishaje Joshua?
Tuko juu.
Tuko juu. Na tunasema ni kwa sababu ya Mungu. Tunamrudishia shukrani kila siku.
Ni kama sasa mara hii serikali ya William Samoei Ruto iko na mfumo wake wa kibottom up.
Kabisa.
Ni kama kitakuja kuwasaidia hiki kimfumo.
Inaitwa nation ya mahasla. Hustler Nation. Joshua, kule kwetu ukiangalia maandalizi ambayo tunafanya, tuko mpaka na kijiji tunaiita Hustler Village ambayo tumetayarisha hapo Kirigiti.
Ha?
Tuko na Hustler Village tumeitengeza pale kumaanisha wale wachuuzi wa eneo yetu ya Kiambu wakifuatilia mtaratara fulani ama njia fulani ama maagizo fulani ambazo zimetengenezwa na ile kamati ambayo tuko naye, wakipitia viongozi wao, wengine wakipitia kule ministry ya department ya youth ya Kiambu, wanachaguliwa ni watu wagani ambaye wako na vifaa ama wako na ni wachuuzi ambaye wanajitegemea.
Kweli.
Na kuna wale wanaitwa wale ambao wako na talanta ambazo wanakuja nazo kama waimbaji, kuna wale ambao wako na talanta ya kuchora, kuna wale ambao wako na talanta ya kutengeneza hizi viungo viungo za kuuzauza zile. Hawa wote wanatafutwa through hiyo department. Wakiweza kupatikana, watapatiwa jinsia gani watakuja kwenye ile village. Hiyo village sisi tukianza competition yetu, hao ndio watakuja pale kuuza vitu, kuweza kufanya sherehe, kuweza kufanya nini ama nini, na wananchi wanakubaliwa dao hii kukuja kutembea pale na kuja kujionea. Kila wakati huwa tukubali spectators sisi kwa sababu ya ile security na mambo ya safety. Lakini wakati hii tumeweka mikakati kabambe na tumehakikisha kuwa yote iko sawa. Na wale ambao wanakuja kwenye ile village ndio watakuja pale sasa wata represent Kenya mzima, ndio wataweza pia kunufaika, kwa sababu hiyo ni kumaanisha mtoka chini ukielekea wapi? Ukielekea juu. Na mimi na hiyo serikali imetusaidia, kwa sababu kama sio mwagizo kama hiyo na kama sio mwelekeo ambaye serikali imeweza kuchukua kuangalia kule mtu ambaye ako chini anasaidika, Joshua, pengine hatungekuwa tuko na Hustler Village. Pengine leo hatungekuwa tumechukua barabara kama ya kwenda KIST na kuchukua wale students wa KIST na kuwasaidia, na kuna ni wagani ambaye wanaweza kasaidika pale, mgani ako na talanta gani na gani na gani. Na federation yetu pia inasema tukimaliza kwenye wale students tutaangalia ni mgani ambaye anaweza kasaidika, pengine hana school fees, pengine hana nini, tunaweza kurudisha shukrani. Na hiyo kuhusiana na wakaaji wa eneo yako, kuhusiana na wenye ambaye unahusika na hao pale ukaribu ukaribu, hiyo ndio sasa inasemekana vipi? Inasema kujenga mtu kutoka mahali anaishi yeye mwenyewe, ukimwelekeza kumpa maisha na umpe nafasi, wampa platform ile yeye mwenyewe anaweza kaonekana na watu wa nje na akachukulika na akapasua kimaisha. Na hiyo ndio tunasema kama hiyo ndio bottoms up, basi ndio inatufaidisha sisi na sisi tunaishukuru.
Sasa nataka nichukue mapumziko mafupi sana alafu nirejee na wewe dakika 5 hivi ndio tuhitimishe, manake pia tumeanza kuchelewa kidogo. Ni Mikiki Mikiki mbele ya umma kutoka hapa Nation Center. Ikiwa ndo mwanzo tunaingia ndani, kaa utulie, ganda ulipo, mambo mazuri, si kubahatisha, ni kugonga ndipo kwenyewe yani, Ndo raha. Kwa hiyo wewe tulia ulipo.